Nikiwa naingia hapo ndani nimekutana na yule roboti wako, hujatuambia umempa jina gani. Mwaka jana nilichangia kuhusiana na roboti Sofia. Mheshimiwa Waziri, wakati nawahoji wale vijana wakaonekana hawajui Kiswahili, wakajitambulisha ni vijana wa South Africa. Mheshimiwa Waziri, wabunge wenzangu wataungana na mimi ambao wanatembea huko duniani. Waliponipa nafasi ya kumhoji maswali kidogo yule roboti wako yule, yani wanakuambia muulize, alafu wao wana Google huku pembeni, alafu ndo unamuuliza yule roboti.
Hiki ndicho kilichokuwa kinajadiliwa kupitia Bunge la Jamhuri wa Muungano wa Tanzania kuhusiana na roboti Eunice ambaye alikuwepo katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo kila mbunge alikuwa anapita na kumsalimia na kumuuliza baadhi ya maswali kabla ya kuingia bungeni. Na mbunge huyu ameeleza kwamba kulikuwepo na sintofahamu kidogo kuhusiana na huyo robot, kwa maana naye alipita aliuliza na akagundua kwamba kuna watu waliokuwepo nyuma wakitumia Google. Kwa maana hiyo ukiuliza swali wana Google ndipo robot huyo anakujibu. Wewe mtazamaji wetu wa Master TZ Online TV, kama ulifuatilia ile video mwanzo mpaka mwisho, unaweza ukatazama vizuri nini comment yako inahusu huyo robot Eunice. Unahisi ni kweli mbunge huyu alieleza, ambao ni kweli kabisa kwamba kulikuwepo na mtu ana control ama ana Google maswali ambao anakuwa unaulizwa kwa huyo robot. Ukiona robot huyu alikuwa na uwezo wa kusalimia lakini pia na kujibu maswali ambao aliulizwa na wabunge tofauti tofauti. Nini maoni yako? Either huo unajua mambo ya robotics au hujui, unaweza ukaacha comment yako hapo chini. Unahisi kuna ukweli wote ama nini hasa ambacho kilikuwa kinafanyika kwenye huyo robot?
Na katika hili naomba nikushauri, sisi vijana wa Tanzania wenye profession ya teknolojia tunaomba kwenye wizara yako tutengee siku moja tu kwa mwezi, kila siku tupe hiyo siku tuwe tunakutana kwa ajili ya kushauriana tu kwenye mambo ya teknolojia. Mheshimiwa Waziri, utakutana na vijana wazuri sana ambao watashirikiana na eIGA kwenye kufanya kazi programming kama ile. Ongeza kupata vijana wazuri programmers ambao wanazijua lugha zote za kiprogramming, wanao uwezo kumkodi yule robot akaongea lugha zote za Kiswahili, Kifaransa na lugha zote, sio wale wamekaa pembeni ukiwauliza wana Google alafu ndio wanakutumia. Hapana, pale kwa kweli kwa sisi watu wa teknolojia umetuangusha Mheshimiwa Waziri.